الحمد لله الذي خلقنا لعبادته في كل حين، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقال أيضا: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله مصباح الظلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وكل من اقتدى بهداهم إلى يوم المعاد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. معاشر المسلمين، إن خطبتنا اليوم في هذه الدقائق المعدودة التحذير من إضاعة الوقت بما لا يعنينا. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Watukufu wa Islam, hotuba yetu ya leo hii kwa dakika hizi chache kabisa, insha Allah tutaogelea kwenye mada ambayo inasema atahdhiru min idaati alwaqti bima la ya'nina, onyo lililokuja juu ya kupoteza muda kwa mambo ambayo hayatuhusu. Kwa maana leo insha Allah tutakumbushana juu ya maudhui hii, na hii ni kwa sababu inaonekana wazi kabisa, watukufu wa Islamu, tumefikia hatari mpaka kwamba tuna muda wa kupoteza ovyo, kinyume kabisa na malengo ya Uislamu. Ikhwatul iman, hiyo ndiyo maudhui yetu ambayo tutaogelea insha Allah kwa kadri ambavyo atatuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanzo kabisa tuelewe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katuweka ulimwenguni kwa lengo maalum. Lengo hilo amelithibitisha wazi kabisa katika aya za mwisho mwisho wa suratu Dhariyat pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikumuumba mimi binadamu wala jini yoyote yule isipokuwa kwa lengo la kuniabudu mimi. Na ni nini ibada? Ibada ni kila jambo ambalo litakuwa linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni ibada. Kwa maana jambo ambalo litakuwa linamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, linakuweka mbali na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, elewa hiyo si ibada. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kumbe anatutaka sisi kuwepo kwetu ulimwenguni, lengo ni kumwabudu yeye. Sisi na majini, lengo la kuwepo kwetu ulimwenguni tuelewe wazi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tena aya, Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kwa kusema aya za mbele, hataki kwetu sisi riziki isipokuwa swali la riziki liko juu ya milki yake. Anachotaka kuona kwetu sisi ni kumwabudu yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hiyo kujishughulisha na ibada ndiyo tutapata riziki zetu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa agizo ni letu sote, waabudu rabbaka, muabudie Mola wako, kwa maana ndio ile ibada tuliyoieleza, hatta yaatiyaka alyaqin, mpaka ikufikie yaqin. Na yaqin, alyaqinu huna almaut, yaqini katika aya hii inakusudiwa ni mauti. Kwa maana mimi na wewe tunatakiwa kuwepo kwetu ulimwenguni muda mwingi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka inafika saa ya kuondoka kwetu ulimwenguni tukiwa katika ibada. Ikhwatul iman. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuhimiza kufanya ibada na akatujua kwamba kama hatutoweza kutumia wakati vizuri, basi tutaishia kwamba tutakuwa nje ya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa kusema wal asr, na hapa kwa laasiri. Laqad aqsama Allahu jalla wa ala fi ba'dhi suwar, Allah subhanahu wa ta'ala ameapa, ameanza na qasam, kiapo kwa baadhi ya sura. Na ukiona Allah subhanahu wa ta'ala ameliapia jambo, kwa sababu ndani yake aidha kuna manfaa makubwa iwapo atalitumia vizuri, na ikiwa hutolitumia vizuri kuna madhara makubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukipeleleza sura nyingi alizotumia kuwapa, alikuwa anauapia wakati wal asr wal laili, yani kila sura ambazo nyingi kabisa ambazo utaziona utaona anauapia wakati. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asri, na hapa kwa muda wal asiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu wallahi atakuwa yuko katika hasara. Kwa wale wataalamu wa nahau, pana kitu kimewekwa kwenye harfu ya jari fi, la fi, hii la ina maana yake kinahau ambayo ina maana ya qasam, kiapo. Kwa la fi khusri, kwa hakika wallahi binadamu atakuwa yuko ndani ya hasara. Kuna watu Allah akawavua isipokuwa hao, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao wameamini kisawa sawa na wakafanya mema, hawa ndio watautumia wakati vizuri. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na kahusiana juu ya maswali zima ya haki na maswali ya kuvuta subra, juu ya kuhimizana yale mema. Lakini je, swali linakuja, mimi na wewe, je, tumo katika hawa ambao wema au tumo katika wale aliowapia Allah subhanahu wa ta'ala watakuwa katika hasara? Hebu kila mtu ajipekue kwenye nafsi yake. Je, mimi ninautumia wakati vizuri alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, au ndo nimepata muda mzuri, ikifika jioni nifike uwanjani nipige magoma tushindane kwa mipira? Hili ndivyo alivyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu aangalie jua hili, si kijana, si mtu mzima, si mtoto, kila mtu afikirie jua hili. Je, tunautumia wakati vile ambavyo ametaka Allah subhanahu wa ta'ala au kinyume? Tukijikutia kwamba tunautumia wakati alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, tumshukuru. Lakini tukijikutia kwamba wakati tunauvuruga, tunaupoteza ovyo, basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na haraka tubadilike. Ikhwatul iman, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hadithi nyingi sana juu ya kututaka sisi tudumu katika ibada, tuepuke kitu mtu kupoteza nyakati kwenye mambo ambayo hamnufaishi yeye katika dunia yake wala akhera yake. Na ndio maana katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, Uislamu ambao utakuwa unatija na kiwango cha hadhi ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha mambo ambayo hayamuhusu, hayana faida ya huko ambako tunaelekea kiakhira. Je, mimi na wewe kama tulivyotanguliza swali hili, je, mimi na wewe tunaacha mambo ambayo hayana faida? Mimi na wewe tunaacha kwenda kutazama mpira uwanjani? Mimi na wewe tunaacha kushabikia mipira? Mimi na wewe tunaacha kucheza bao na keram? Mimi na wewe tunaacha upuuzi mbalimbali? Hapa panatakiwa kwa watukufu wa Islam tupaangalie kweli kweli. Tusifikirie tu kwamba Uislamu wetu uko sawa sawa, hata kama kwamba tunasali, lakini pengine mtu anakuwa dai la kwamba ikifika muda sala anaenda kusali, lakini angalia, je, Uislamu hivi unakuruhusu kupoteza wakati ovyo? Jawabu utakutia kwamba hilo swali hapana, isipokuwa muda wote unatakiwa uwe katika ibada. Na kama alivyotangulia kusema kwamba ibada, kila jambo ambalo linamridhisha Allah, kulima nayo ni ibada, kwenda kutafuta riziki baharini za halali nayo ni ibada, lakini kwenda uwanjani ukapiga magoma, pengine mchanganyiko wa wanaume na wanawake, mtaa ambao pengine una wazee, vijana pengine wanaongoza harakati hizi na kushabikia upuuzi wa mipira, wallahi hii si ibada. Ikienda sana tutaishia katika dhambi pasina kujijua, na hali ya kwamba wenyewe tunajihesabu waumini, kumbe tuko kinyume kabisa na waumini. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema moja katika alipowataja sifa za waumini Katika Suratul Furqan anasema wa idha marru billaghwi marru kirama. Sivyo waumini wa kweli wakipita kwenye mambo ya upuuzi hupita kwa amani kabisa, kama kwamba hawayajui. Kwa ukijiona kwamba wewe unajiita muumini na mambo ya upuuzi ndio unaoyapenda, unaoyashabikia, jielewe bado wewe hujakuwa muumini. Itakuwa tu unajipaka sifa ambayo siyo yako, na peponi huingii bila imani. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tujipambe katika sifa ya umini. Mambo yote ambayo hayana manufaa hasa ya akhira tunakoelekea tuyaweke pembeni, tutumie nyakati zetu vizuri kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu muda wowote tunaweza tukaiaga dunia. Kinyume na hivyo, tutakuja kuiaga dunia vibaya. Utakuja kuiaga dunia uko uwanjani unacheza ngoma, utakuja kuiaga dunia unatangazia mpira, utakuja kuiaga dunia wewe unapoteza muda wako, pesa zako kwa mambo ya upuuzi. Kwa watukufu wa Islam, kwa hili tubadilike, na ndiyo lengo la hutuba za Ijumaa wiki hadi wiki, ili kuweza kukumbushana juu yale ambayo yanaisibu jamii yetu, yanaifikisha jamii yetu katika mazingira mabaya ambayo watu muda wa kusoma hawana, muda wa kufanya taa mbalimbali hawana, kwa sababu ya balaa kama hizi. Ikhwatul iman, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo ambayo hayana faida nake yeye. Na kwa nini? Kwa sababu ukiyashughulikia haya hutofanya ya Allah. Wewe hutokuwa na muda wa kusali kwa utulivu, kwa sababu unafikiria karibu hivi sasa goma uwanjani litaanza, karibu mpira utatangaziwa. Hali ambayo mbaya tuliofikia kwenye mitaa yetu, nchi ambayo ya Waislamu ambayo mpira unatangaziwa, tukijiona kama ndo maendeleo, kumbe sehemu ya ujinga tu ambao wa nafsi zetu uliotushika. Kuna mengi ya kufanya ya kusaidia wazee wetu, pengine kulima tunashindwa. Mtu anaweza kuambia na mzee wake fulani, tuweze tukamsaidie shamba, basi akajifanya hana muda, kumbe muda anao, lakini anaupoteza kwenye mambo ambayo ya upuuzi. Kwa watukufu wa Islam, kwa hili tuweze kubadilika ikiwa tunaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha sisi namna gani ya kuishi hapa duniani. Lengo hasa na madhumuni alikuwa ana maana tupate kitu kinaitwa husnul khatima, mwisho mwema. Sasa siri moja, kama unaitaka husnul khatima, uondoke duniani katika mwisho mwema, tumia muda wako vizuri. Hakikisha muda wako hutumii kwenye mambo ya upuuzi. Kinyume na hivyo, tutakuwa tu tunaimba katika kaswaida mbalimbali, ya Rabbi tupe husnul khatima, lakini hatimaye tutakuwa tuko nje ya husnul khatima. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsi, tumia vizuri mambo matano kabla hayajatokezea matano. Naomba tuisikilize vizuri hadithi kwa Mtume ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tuifanyie kazi kivitendo kabisa. Kwa Mtume sallallahu anatoa tahadhari ambayo alikuwa anaona mbali. Ightanim, asili ya fi'il ightanama ni mtu kutumia nyakati yake, kuwahiza tunaita kwa Kiswahili chetu. Mambo matano kabla hayajafikia matano. Jambo gani? Shababaka qabla haramika, ujana wako kabla uzee wako. Jitahidi kufanya ibada ukiwa kijana. Kama kutafuta ilmu, hiyo ndiyo fursa, ndiyo nafasi. Usisubiri ushakuwa mtu mzima huwezi kitu, ndio ukawa ndo kwanza kama kwamba ulikuwa umelala hivi sasa unazinduka. Ingana hilo, kama ulikuwa umeghafilika, unatakiwa ubadilike. Kwa maana ujana wako huo utumie vizuri kabla uzee wako, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya mbali mbali ya kheri. Kitu kinachosikitisha kama kwamba tuliambiwa utumie vizuri ujana wako kutangazia mipira, kushabikia mipira, kupiga magoma ovyo, kucheza michezo ya kipuuzi. Kwa watukufu, sasa tunaambiwa ujana wako utumie hivyo, na kwa sababu mara nyingine inawezekana huo uzee usifike, na hata ukifika, lakini kuna mengi ushayafanya. Kwa Allah atakuchukulia kwa sababu ya kwamba mwanzo ulikuwa ukijitahidi. Kwa hili ni la kwanza, tumia vizuri, tumia ujana wako vizuri kufanya khairati mbalimbali, usitupe muda kabla uzee wako haujafika. Hilo ni jambo moja ambalo katika mambo matano tuliyoambiwa. Lakini wasihataka qabla saqamika, natumia afya yako kabla ugonjwa wako. Allah akakujalia kiwiliwili kizuri, alhamdulillah, mashallah, huumwi, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pia itakuwa ni sehemu ya shukrani. Usione kwamba uko mzima, kwamba wewe ndo unaona yale mambo ya laghu ya upuuzi mbalimbali, na unaona kwamba watu wanakusifu kijana hodari kwa kucheza mpira, basi hilo ni hatari kwako. Tumia afya yako kuitafuta ilmu, Kufanya khairati mbalimbali, ikiwezekana kulima, kama ndio kutafuta riski mbalimbali za halali. Hilo ndo unalotakiwa, usipoteze muda, kwa sababu ukija kuwa mgonjwa hutopata fursa hiyo. Unaweza kuja kuitamani, lakini Waarabu wanamsemo, wanasema la yanfa'u nadamu ba'da al-adami, spoti majuto hayatanufaisha kitu baada ya jambo kupita. Kwa tumia vizuri. Lakini jambo la tatu, wa ghinaka qabla faqrika, tumia utajiri wako kabla kuwa hujakuwa fukara. Kwa maana ukiwa kitu unacho kama ni sadaka, tanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toa katika ya kheri mbalimbali, hata ikijafika wakati pengine mambo magumu, lakini tayari umeshatanguliza angalau chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ina maana unapojaliwa mali, unapojaliwa neema mbalimbali ya kutoa sadaka, usiseme tu ah, mimi nasubiri baadaye nikishakuwa mzee ndo natoa sadaka. Tumia nafasi hiyo. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi anasema wa faraghaka qabla shughlika, tumia wakati ambapo uko free, uko huru, hiyo nafasi uliyokuwa nayo kabla hujaingia kwenye shughuli. Kwa kama ni kijana hivi sasa, isake elimu, ujishughulishe na mambo mbalimbali ya khairati kabla pengine hujakuwa na majukumu. Kisha kuwa na majukumu, pengine asubuhi ushatoka na mshipi wako baharini, asubuhi ushachukua pauro lako. Kwa hiyo kama darsa za asubuhi unazikosa siku zote. Kwa tumia nyakati yako vizuri. Huo muda unaona kwamba uko faragha, uko free, utumie vizuri kabla ya kwamba hujaingia katika shughuli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kweli alikuwa anaona mbali, maana kutuambia hivi. Lakini vile vile na jambo la mwisho katika mambo matano tuliyoambiwa, wa hayataka qabla mautika, tumia uhai wako kabla ya kufa kwako. Fanya mbalimbali ya kheri ambayo anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi utumie nyakati zako katika ibada. Kwa haya ni mambo matano Mtume sallallahu ambayo alikuwa anatuambia tuyapanie, tuyafanye haraka haraka kabla hajatokezea mengine. Kama tulivyoanza, tumia ujana wako kabla uzee wako, maanake tanguliza ya kheri mengi sana. Lakini vile vile hata ukiwa nacho, mfano kama ni mali, itoe kabla haijafilisika mali ile. Lakini vile vile katika afya yako itumie kabla hujakuwa mgonjwa, lakini vile vile uhai wako kabla hujafa. Hii itakuwa ni faida kwako, wala sio faida kwa Allah, bali ni faida kwako. Hadithi hii ameipokea rawahu al-Hakim, ameipokea Imam Hakim na Baihaqi. Kwa watukufu wa Islam, ikiwa sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunakuwa tunajinadi ikifika mfungo sita, basi itapendeza kuiona hutuba hii tunaifanyia kazi kivitendo katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatul iman, jambo jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza katika hadithi ambayo inatisha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa min yaumin yati ala bani adama, hakuna siku yote ambayo inakuja, kwa maana inapita katika mwanadamu, yani katika hizi siku ambazo zetu za wiki, pengine siku saba, hakuna siku ambayo inakuja illa yunada fihi, isipokuwa mwanadamu hunadiwa ndani yake. Ile siku huwa inakunadia wewe, kuna wito maalum wewe husikii, lakini huwa kuna mnada maalumu unatoka, unanadiwa wewe na mimi. Mnada gani? Ya bana Adam, ile siku huwa inasema e mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Nitakayekuja leo hii, kesho ni siku nyingine, sio ile ya kesho ndio kama ya leo. Maanake kila siku huwa inatunadi hivyo. Wa ana alaika ghadan shahidun, na mimi juu yako kesho nitakukalia ushahidi. Ni shahidi mimi. Siku huwa inaongea maneno hayo. Kesho inawezekana ika maana ya kesho au kesho kwa maana ya kiyama. Kwa hiyo fa'mal khaira, hebu fanya mambo ya kheri, hebu acha kupoteza muda wako, isikuhadae hii dunia, usikuhadae wingi wa watu kuwaona wanaharakia wanashajishana katika batili mbalimbali. Fanya ya kheri na kuhusia. Siku hiyo inazungumza pia kwa ajili yangu mimi, ashhadu laka ghada, nitakutolea ushahidi wewe kesho, kwa maana siku ya kiyama nitakukalia ushahidi kwa sababu umenifanyia uadilifu. Na kinyume chake kuna kitu kinaitwa mafhumu almukhalafa, mafhumu ya kinyume nyume. Ukiipoteza hiyo, nitaenda kukalia ushahidi vibaya. Kwa siku huwa inanadi hivyo. Wa inni, na siku inasema, na hakika mimi, lau qad malaitu, lau kwa hakika nikipita, lan tarani abada, hutoniona milele. Nikipita mimi bure, umefanya upuuzi wako, umehisi mipira ndiyo yenye tija kwenye maisha yako, michezo mbalimbali au puuzi mbalimbali, basi elewa, nikija na kuja siku nyingine hutoniona milele, maana itakuwa nimeshapita.
Tuone nasaha nzito tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayaqulu llailu mithlu dhalika, na usiku huwa unaongea maneno kama hayo. Ukifika usiku unasema yabna adama, mimi ni yani, huwa unazungumza maneno kama ulivyozungumza mchana, kukupa nasaha wewe. Rawahu Abu Naim fil Hilya, hadithi hii amepokea Abu Naim katika kitabu kimoja kinaitwa Hilyatul Awliya. Kwa watukufu wa Islam, tuone kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa message, ujumbe mzito ambao anatufundisha namna gani au namna sahihi ya kuishi ulimwenguni, kwamba siyo kupoteza nyakati kwa mambo ya upuuzi, siyo kushindana katika mambo ya batili, kwa sababu aya imetuambia wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo ya kheri washindane wenye kushindana. Wewe kama hodari, hebu wekeni timu, mfano labda uwanja wa Mjumbe, kila mtu aje na juzu yake na msahafu, atakayepata ya nyingi kuhifadhi. Huu ndo ujana dume, si ujana dume wa kuboa katika mipira, si ujana dume wa kutangazia mipira, bali ni sehemu tu itakuwa ya ujinga. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee balaa hiyo. Ikhwatul iman. Lakini vile vile tuone katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu qadama bani adama yauma alqiyama, hazitoondoka nyayo za mwanadamu siku ya Kiyama katika ule uwanja wa hukmu, hatta yusala an khamsin, mpaka aulizwe maswali matano na ayajibu kwa majawabu yanayomridhisha Allah, si ya ubabaishaji. Miongoni mwa maswali hayo, an umrihi fima afnahu, kuhusiana na umri wake kautumia. Asli ya neno afna kutoa, maanake kautoesha kwa mambo gani? Kautumia vipi? Je, kautumia muda wake mwingi kushabikia mipira? Je, kautumia muda wake mwingi kushughulikia siasa tu ya Allah yanampita? Je, kautumia muda wake mwingi kushabikia mambo ya ufisadi ufisadi tu? Hili lazima tuandae jawabu litakalokuwa muafaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jawabu hili usilipeleke kesho ikiwa tabia hii unayobadilika, kwa sababu hujui muda gani utaitwa. Inawezekana tu la siri haifiki hapa, tunasikia fulani kaiaga dunia, na haya matokeo yapo mengi tu. Kuna wengi tunatembea nao, kuna wengi tunakula nao, kuna wengine wanakuwa wanakula kisha shiba tu, Israeli anamwambia ndo hapa hapa na mimi sikutoi. Kuna hebu tumia nafasi hii kubadilika, usiseme kwamba nasubiri kesho. Kwa tuangalie kwamba umri wetu tunautumia vipi. Je, tunautumia katika ibada saa 24 au tunautumia katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushughulikia michezo isiyo faida na sisi na magoma ya ovyo? Watukufu wa Islam. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema wa an shababihi fima abla, na ataulizwa mtu kuhusiana na ujana wake. Asli ya neno bala kitu kuuchakaza, kautumia kwa namna gani? Maana kuna swali zima la umri na kuna swali ambalo litakuhusu kuhusiana na ile stage ya ujana pekee. Hili ni swali maalum. Bahati mbaya stage hii ndipo ambapo vijana wengi tunapoteza. Kumbe ni sehemu ambayo nzuri ya kuyaharakia yale ya kheri mbalimbali kwa maslahi yetu hapa duniani na huko akhera. Kwa watukufu wa Islam, tuchukue fursa hii kuweza kufanya mabadiliko, na ndiyo lengo la hutuba za Ijumaa. Ikhwatul muslimun, tuone maneno ya Hasanul Basri, moja katika salafu salih, wanazuoni wema aliotutangulia. Anasemaje Hasanul Basri? Anasema yabna Adam, ewe mwanadamu, innama, hakika si vinginevyo, anta ayyamun, wewe ni masiku. Msikilize Hasanul Basri kwa mujibu wa ufahamu wa hadithi ya Mtume, anasema wewe unaonitizama wewe ni masiku. Kwa hiyo anasema fa idha dhahaba yaumun, ikiondoka ile siku moja tu, dhahaba ba'luka, elewa imeondoka moja katika siku zile, au baadhi ya wanazuoni wa tafsiri ameondoka mwenzako. Na kweli ikipita leo ikimalizika haimalizi salama, basi hata kama sio kwenye miteto ya jirani, lakini kuna mtu kaiaga dunia. Lakini ikimalizika na kesho, kama siku inavyoenda ndivyo watu wanapokwenda. Kwa inawezekana kuna siku hiyo ulioshughulikia batili yako, Allah subhanahu wa ta'ala ndo kapangilia kuitoa roho yako. Unaonaje wewe ukatoka roho sehemu ambayo unamwasi Allah, utakuwa kweli pana salama hapo? Kwa watukufu wa Islamu, ina maana kwa maneno haya Hasanul Basri anatulea katika maadili yaliyokuwa mazuri, tutumie nyakati zetu vizuri katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile waqala Ibn Mas'ud, inayesaba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inni la akrahu rajula, hakika mimi wallahi ninamchukia mtu An arahu farigha, kumuona anapoteza muda ovyo tu, farigha, kakaa bure bure, kwa sababu kushabikia mipira na upuuzi mbalimbali wa michezo baina ya keram na karata ni jumla ya kwamba kukaa ovyo. Maana yake anasema anachukua kweli kweli, laisa fi shay'in min amali dunya, hana yeye katika zile kazi amali za kidunia ambazo sheria inaikubali, labda halimi havui, yeye yupo tu anasubiri muda fulani aingie uwanjani acheze mpira, washabikie mipira au atafute mchezo huu na huu, yala mradi ya zile batili ndizo anazozitaka. Mimi namchukia sana mtu huyu kwamba hataki kufanya amali ambazo zitamnufaisha yeye kwa faida ya kidunia inayoeleweka, wala amali al-akhira, wala amali ya akhira. Kwa hivi ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia baada ya kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani anavyowalea. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa, na turuzuku sisi mapenzi ya kukupenda wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuondeshee mapenzi ya kupenda mataghuti katika dunia hii. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا يا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وادعوا الله أنتم موقنون به. Watukufu wa Islam, ikiwa kwa makini kabisa, bado tupo katika maudhui yetu, tunaonyana mahadharisho yaliyokuja juu ya kupoteza muda kwa mambo yasiyokuletea faida katika dunia yako. Na tukisema faida kidini, kisheria, tunaangalia mambo ambayo lazima yakubalike katika sheria. Huwezi ukasema kwamba unanunuliwa kwenye mpira faida, hiyo ni sehemu tu ya ujinga na tamaa za kidunia. Kwa tunatahadharishana juu ya swali la kupoteza muda ovyo, swali ambalo linaonekana kwenye nchi nzima ya Waislamu limeenea, hasa baadhi ya mitaa wakihesabu kama ni sehemu ya maendeleo, kumbe ni sehemu kidini ya kurejea nyuma katika eneo hilo. Ikhwatul iman, hebu tuangalie kwa ufupi aya mbili mpaka tatu hivi tuone hasara za kutupa muda ovyo duniani, kitakachompata mtu ambaye ni majuto siku ya Kiyama, jambo ambalo atajuta hapatokuwa na muda wa kurejeshwa tena. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu siku ya Kiyama watalalamika kuyataka mazuri wakati duniani hawakuyachuma. Yani ni kama kwamba mtu ambaye anataka mazuri lakini hayatafuti. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia katika aya nambari 37 ya sura Fatir, aya anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, kwani nyinyi mnolalamika kama hivi kwamba mnayataka mazuri na mnataka nusra ya Allah leo hii siku ya Kiyama, hatukupeni nyinyi umri wa kuweza mtu kukumbuka, anaweza kukumbuka, hatujakupeni nyinyi. Yani Allah ataeleza hilo swali baada kwamba wao wanadai watake nusra ya Allah wakati yale watapate mazuri wakati hawakuyatafuta ulimwenguni, walikuwa wakipoteza muda. Wajaakumun nadhir, na kwani nyinyi hajakujilieni nyinyi muonyaji? Muonyaji wa zama hizi ni hawa mahatibu mbalimbali wanaotukumbusha, ni redio mbalimbali ambazo zinatoa message, ujumbe kama huu. Usijafikiria atakuja mtume. Haya yote kwa tunazitoa na saa hizi, tunatarajia kwamba na saa wote wanufaisha waumini. Yule ambaye atakuwa sio muumini hatonielewa, atahisi yeye ndo hasa afanye shindi, aende zake afanye anayoyafanya, lakielewa siku ya siku hutonipata mimi, kwa sababu Mtume sala aliambiwa wama alaina illa albalaghul mubin, kilicho wajibu wetu sisi ni kufikilisha tu ujumbe lo dhahir. Anayefuata na afuate ni faida kwake, anayehisi kwamba ni maneno tu ya kipuuzi puuzi, basi naendelee maneno ya Allah, tutaelewana mbele kwa mbele huko. Kwa ina maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaakumun nadhir, na kwani nyinyi hajakujilieni muonyaji akakutahadharisheni msipoteze muda nyinyi mkamuona.
Mkaenda kukaa mkaanza kumsengenya kwa sababu kakuelekezeni kwenye haki. Tena Allah subhanahu wa ta'ala atasema fadhuku fama lidhalimina min nasir, basi leo onjeni ile adabu ya jeuri zenu na eleweni, fama lidhalimina min nasir, hawana madhalimu wa kuweza kuwatetea leo hii. Hapa hathubutu mtu akaja kifua mbele akakuteteleni. Midamu mliamua mkajitia ukaidi, mkaona kwamba kuendelea na batili zenu ndiyo bora, basi leo onjeni tuone namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza ukweli wa mambo. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asije akatujalia katika hawa ambao wataenda kujuta kama hivi. Ikhwatul iman. Lakini vile vile aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha wale watu ambao walikuwa duniani wakipoteza muda wakizama katika batil, au takula au isije ikasema nafsi. Allah anahadharisha mapema, hina tara aladhaba, wakati ambapo ile nafsi ishaiona adhabu iko mbele yake, ndo hii lau anna li karratan, lau hakika mimi ningelikuwa mimi nina marejeo nikarejeshwa huku duniani, faakuna minal muhsinin, nikawa ni katika watakayofanya mema. Wapi tatamani, lakini muda haupo. Kwa hiyo kuepusha hili ndio tunatanabaishana wazi kabisa mchana kweupe, na hizi ndiyo nasaha, tukiwa tuko hadhiri, tuko macho kabisa, na hata ambaye hayupo hapa, kaida ya nasaha tumfikishie message vizuri, wala usifikishe kwa neno la kwamba kwenda kueneza fitna. Tulichotahadharishana Waislamu, tuepuke kupoteza muda, hili linaeleweka. Usiende kuzusha maneno vile ambavyo unataka wewe mwenyewe, kwa sababu hii ndiyo kawaida. Kawaida ya jambo, ukizungumza kitu mtu kikimgusa ataenda kusema anavyotaka yeye mwenyewe, na hii ni tabia ya wanafiki. Ukirudi katika surati Muhammad, wanafiki walikuwa wanamsikiliza Mtume sallallahu kwenye msikiti, akishatoka huwa anasema madha qala anifa, ndo kasema nini? Wanaanza kuivuruga khutba, lakini hata ivuruge, haki itabakia kuwa haki na batili itabakia kuwa ni batili tu. Haiwi sababu ya kuturejesha nyuma sisi tusiongee ukweli ambao unavuruga maadili ya jamii, unaharibu kizazi ambacho kijacho, bali hata ambacho kipo leo. Kwa sababu ya balaa hizi, mwalimu wa madrasa hana wanafunzi tena madrasa, watu wote wako uwanjani. Leo ikiwa mashuleni vile vile watoto hawataki kukaa, utachoka wao kuwaambia, ukija kuwapeleleza, kumbe wako huko kwenye vikao vya Iblisi, vikao ambavyo havina faida isipokuwa ni hasara na majuto makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili tunaonyana, lakini tumalizie aya ambayo ni ya mwisho kwa leo hii. Aya ambazo zinaonyesha nada majuto kwenye Qurani ziko nyingi sana. Tumechukua tu baadhi ya nukta, na nyingi zao ukizipeza aya zilivyotiririka zinaashiria watu hao walikuwa wakiutupa muda ovyo duniani. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu pia watalalamika, mwanadamu atataka arejeshwe, la'alli rabbi rji'uni, ewe Mola nirejeshe mimi, la'alli a'malu saliha, huenda mimi nikafanye mema kule ulimwenguni, wakati huo pengine uko kaburini au siku ya Kiyama. Fima taraktu, katika yale ambayo nimeacha. Kalla, hapana. Ni kama kwa lugha yetu, shika adabu yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia hivyo, innaha kalimatun hiya qailuha, huwa qailuha, hakika hilo ni neno tu kwamba amelisema tu mwenyewe, lakini halizingatiwi wala hata kama angerejeshwa ndo angeenda kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, wa min waraihim, na nyuma yao barzakhun, kutakuwa kuna kizuizi, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambao watafufuliwa. Kwa tuone namna gani aya hii inapatikana Suratul Mu'minun aya nambari 100, na aya tuliyosoma ile ya tuliyotangulia ni aya Suratul Zumar aya nambari 58. Tuone tu kwamba kuna hatari ya kupoteza muda, tusihisi kwamba ni swali la kawaida. Ya Rabbi, ziingize na saa hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa, kama alivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-Baqin. اللهم اصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير.
Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Allahumma in kana rizquna fi as-samai faanzilhu, wa in kana fil bahri faatlahu, wa in kana qalilan fakaththirhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana haraman fatahhirhu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.